Sana.
Nimekuweka sana.
Ulikuwa unaongelea something about dump.
Wewe umejikata mkono eh.
Mkono nimejikata ama nimeinua nguo?
Unaona niko mwingi. Mpaka niko nje.
Happy New Year bana, Happy New Year watu wangu. Happy New Year bana. Ati February makachieta. Happy New Year, it's Happy New Year.
Hizi kuna kawaida. So, happy new year to you too. Wait. Sasa ndio tunaambia watu happy new year.
Ni sawa tu. Happy New Year.
Ebu wait.
Okay, wait.
Now and wait.
What's the wait?
That was a
Ah,
Wait.
moment for Happy New Year.
kila mtu amewait, acha tu unwait. Ai, niliona jamaa fulani social media ati alinunua power bank, alafu ameandikia watu hapo, sijui nilinunua power bank ama bomb. Juu akicharge nayo simu, hiyo power bank inateremka mbio, iko sijui 58, 57, 56, ni kaa ina countdown.
Time bomb.
Na simu ina charge hivyo hivyo ama
Unacharge wapi?
Simu iko tu ile ya 1%.
juu hii ikishuka 58 inapanda 59, 57, 60.
Inafaa ipande. Haicharge hivyo. Haicharge hivyo. Sasa hiyo ni kaa time bomb. Ilikuwa inafaa watu walikuwa wanamwambia ikifika 0 aseme happy new year hapo.
Ah, what's good sawa. Happy New Year.
Mliona venye Old Mutual ilitufanyia ile kitu?
Who is Old Mutual?
Old Mutual Towers.
Ifan?
Yeah.
Bana, waliwakilisha Kenya hadi ikajulikana bana. The capital city of Africa.
Yeah. See,
Ilijulikana. Walifanya ile kitu.
Na KCC walifanya hivyo kweli?
Kiangoa.
si ndogo, tuko tu Old Mutual hapo na nana.
Ai,
Buda KICC wako na budget.
ni free budget.
Maybe kuna unaona KICC, maybe sa hata Imara Mall ilishinda. Imara Mall iliwakilisha mbaya.
KICC wezi. Mtu akuuza all time.
But if you can cheat, anaambia you can.
Bangi ni mbaya.
Akuuza if you can cheat.
How many times?
The second times. To the second with
I'm not sure.
How many times?
the second times.
Ati can you set up me with your
Mwambie hii sasa ndio unaweka status au unauza.
Ati can you?
Send another nini with the name. Tell me the name.
Can you set me up with a friend? Lakini ni ninja obvious, sio?
Ndio nakwambia ni ninja.
please? Mpaka anaweka emoji ya
Huyu ni ninja anataka dem.
Anataka bestie.
Anataka hey.
ah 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 ah.
Anataka dem.
Ngoja, huyu ni ninja analia.
Alafu
Wewe hapo kwa kulia yenyewe ninja hapa, but sawa
analia
Anataka dem.
ninja cry baby.
You want dem.
the second time.
Amekuisha mara ya pili.
Ndio hiyo.
Ni wewe amekuisha sana. Simpe tu.
Sasa reply tu. Ama unanga kureply.
Sasa ni reply. Hapa you can't reply.
You can't.
Maybe niweke status.
Weka status uandikie hapo.
No, vitu zingine si
Sasa uweke status alafu mtu IDM.
Bas. No, bas kazi yake ilikuwa gani kama uweki status?
si ako na namba yangu meaning.
Acha apate mtu.
Mbona si ni text?
Yeah, kuna mtu anasemaga
Sasa mtu asipate mtu juu
Mbona aseme
if ngoja wahenga kwani waliimba si walisema pia.
waliambia nani?
Sisi.
Ai.
Kuna mtu anasemaga a potential wife or a husband wako anaweza kuwa kwa friend group ya beshte yako.
wako wapi?
So link your friend with those people.
With okay, thank you. Ako na namba yangu somehow, somewhere. Mbona si ni text straight direct aniambie, ona bro, umekufa beshte yako rada. Simple.
Si anaweza jua pia unamtaka.
Nitake beshte yangu, mbona ako beshte yangu basi?
Sasa si anaogopa.
Ati mbona kwa beshte yangu si friend zone yana
Si kwa sababu ni uliamua tu mimi nitakuweka hapa.
Ah,
Mahala pako ulipo.
peponi.
Uko.
Fiti.
Ni sana. But sasa tuambiane ukweli.
Sasa times 2
Umedampiwa.
yangu muulizo.
Oh my lord.
Logically speaking, umedampiwa.
But na feel siku hizi unafaa tu uulize mtu ushaiona dust.
Ah, ushadampiwa.
Ama ni tofauti.
Ushaidastiwa?
Nishaiona dust. Yangu ushaiona dust? Hajawahi wallahi.
Oh, yangu hujawahi.
Sasa si mimi ndo najibu.
What the heck?
Oh, pole.
Kwani unakonga ukiona nini? But ni sawa.
Dust yake ya kwanza tunaikumbuka kama jana.
Nishaidampiwa. Ni ukweli, it has happened in my life.
Kwanza aligonga hadi akatifua vumbi. Wewe ameacha vumbi na nini na pembeni hivi.
Unapakwa matope.
Lakini do you know, imagine nilidampiwa for my other friend.
Okay. Ulidampiwa for your aje.
Ex wake, ex wa Young aliacha Young akaendea gay.
Hajaelewa. Akaendea beshte yangu.
Alicheza Young na gay.
Ah! So in short she was gay.
She was bi.
Kushoa alikuwa je, unajua mimi sikuwa najua nilikuwa
Ule jamaa alikuwa na dance, anatembeanga design nyingine.
jamaa mgani?
Wiz.
Jana hiyo life.
Wiz, kuna kitu najua hatujui.
Eh? Oja.
Sikia Wiz hadi asha analyze anasema yule jamaa alikuwa anatembea style nyingine.
Jamaa alikuwa anatembea style nyingine. Deadly deadly. Wale stingo zingine uko like, Ni nini wewe basi?
But yenyewe mimi sijui, na feel kila mtu tu lazima apitie. Sijui ni kama it's a rite of passage ama lazima tu kila mtu awache, imagine.
Eh. Na ukijaribu left. Jaribu imagine ka left.
Like lazima ikuwe ni a rite of passage ndio ukimaliza uleft.
Walai, so ni right of passage. So ukiwa side ya left, wewe lefty.
Bas kwa left hakunanga passage. Left ni a left of no through way.
Ama hiyo ni a point of no return. But
Juu sasa alafu mniombea wase. Nikawa watu wetu ushago.
Kufa tu, tukuombee kwa nini?
Watu wetu ushago wameamua Januari homa itanikimbiza. Ukisikia mtu anakuambia niko na hoba, hoba. Mtu asemangi homa, akisema homa ana.
At least uko na homa ya jua.
Lazima aseme hoba, hoba.
Hizi watu wanashika homa ya baridi huko na homa ya jua. Bro, wewe ni mnoma.
Lakini nimekuja nika realize sometimes si hata ati tunasemaga hii kitu iko kwa damu lazima ushikwe na homa. Kuna wasee washikangi na homa, wale wasee wako na madoo vizuri. Sisi ni umaskini natusumbua. Kuna ugonjwa zingine za umaskini.
Afadhali kama homa ni ugonjwa wa maskini, iko tu sawa.
Kwa nini?
Bro, sasa ushikwe na ati juu umekula. Ati juu umekula ukashiba ati obesity.
So una prefer homa over obesity?
Acha nishikwe tu na homa.
Unajua mimi naona obesity at least unajua tu vizuri hata ukasukumwa area iko na njaa kabla mwili imalize mafuta yako.
Ima
Kabla ukonde ukufe huwezi dedi bro.
takufa. Takufa.
Ai, sio huwezi dedi.
Ngaho ni nini bro, mwenda zake.
Ushaona mtu amekufa njaa akiwa mnono? Hawezi kufa njaa ukiwa mnono. Huwezi, like unaona mwili, wiz, acha ngoja.
Lakini si anakufanga alafu mwili inanona.
Hapana, sasa tushadi inarudisha.
Sana.
Sasa wiz unaona? Like hii mwili
Unaongelesha AI. Tumeanza relationship na vitu weird weird.
but then nimekuja nika realize
You can cheat on your girlfriend with AI.
Hiyo ndio umemrealize.
Pole man.
mimi nashindago venye viewers sasa wananionanga aje nikiwa na mabeshte kaa nyinyi.
Ati pale man.
Like mnanibebanga aje guys? Hebu niambie tu kweli. Mwanangu nikaa nimeuma nje hii circle.
Pole pole man. Ni hivyo tu. Na ni hapa mpaka mwisho. Bro, hapa ukijaribu kujump out of this ship, unaanguka, unavunjika mguu na mwili, tunakuja
Kwani mimi ni Jack?
Ana sail na boti yake.
sasa hii hapa.
Unaweza toka jump kutoka kwa ship. Okay. Kuna phrase inasemanga to jump. I don't know.
Out of a
Siwezi kumbuka hizo.
Hot pan.
ama to jump into conclusions.
Into fire direct.
Young ametoa yake ya ukweli lakini juu Wiz ni ng'ombe ameikataa akaweka yake ya conclusion. Yako imepita basi.
But
Saa kuna udem fulani aliniacha.
Based on a true story.
Guys,
Nilisema hii kitu logically bro.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hii ni iko iko.
Ni logic. Sawa.
Ni logic, no,
So
Logically speaking.
it's a hypothetical story.
utuambie
It's not a real.
Hypothetical wapi?
ati
Wacha kuhypothesize hapa.
okay, ni hypertension.
Assume mimi naitwa Kamau.
Hypertension.
Ati person X, ati let's talk about person X.
Let's talk about person Y.
Huyo ex ni wewe. It's okay.
Person X, okay, X.
Nifungue roho.
Imagine ati wewe ni ex wake. Cha ukweli alikuacha, si ati wewe ulimwacha.
Alafu be specific. Ni dump 1 ama 2 3
Like it's weird.
Yes.
as the list continue.
Ama dump A, A dump 1A, dump 1B.
Mimi kwa hizo dump zote mnasema list yote nilifutanga nikabaki na dump moja.
Yenye ilikuwa hurting.
Sijajua kama nishaidampiwa. By the way, ona, acha niwaambie ukweli. Kama hamtaki kukubali, hamtaikubali. Mimi sijaidampiwa na msichana yote except mmoja. Mimi sijaidampiwa. Imagine sijaidampiwa. Like msichana mmoja peke yake ndio ashainidampiwa.
Ni sawa.
Mimi sijaidampiwa bro.
Sawa, hata mimi basi sijaidampiwa.
Hujaidampiwa na msichana wote hata. Imagine mimi sijaidampiwa na msichana wote na nilikuwa wawili, expect wawili.
Hata mimi sijawahi.
Except wawili.
Hata mimi sijawahi except none.
Bro, except nani kizungu ya wapi?
Yaani, oh, nani ndiye alikudump?
Nani ndo alimdamp?
Uliachwa na mtu wa kanisa. Sister, si nani ni wale masista ama wa Catholic?
Alienda
Ulidumpiwa na nani?
well, none of the above.
None of the above. Thank you.
Sawa. So guys, nilikuwa nasema it's very funny how unaweza dumpiwa mara nne na mtu mmoja. Like, sio
Hiyo ni
Ah, by the way, kwa sawa, ali keep consistent.
wow, hiyo ndio number 1A, 1B, 1C, 1D.
ni mtu mmoja bana.
Hiyo ni 1A. Yaani answer moja ile ya chemistry. Complete this nini, alafu kuna Roman number.
Kuna A, B na C.
Alafu hadi Roman numbers 20 marks.
Use the answer above. Use the answer above.
To answer number 2.
Swali ni moja iko na section.
Yaani unasikia tu top 10 charts in Kenya musician.
Unaweza refer.
Number 1 Nyashinski, number 2 Nyashinski, number 3 Nyashinski, Nyashinski and Sauti Sol.
Number 3, there's a collab between Nyashinski and yeah, number 4, Nyashinski and Wizkid.
Number 4 Nyashinski. Number 5 podcast ya Nyashinski.
Number 6, Nyashinski documentary ama sijui ile mix ya 50 minutes.
Number 7 Nyashinski's wedding.
Real Shin.
So
Nyashinski amenyoa.
Nyashinski.
bado G ni G tu. Unajua mimi nasema Gillette, oh, G ni G. Hata akijilet.
Goat ni goat.
Nyashinski.
So, achana na Nyashinski kwanza, yeye apewe tu heshima zake. So, it's funny venye hii life tunakuwaga wajinga to the point. Now imagine this is serious because I know so many people are going through this. So kuna wasee wetu
Nani wanakataa?
Ukiwa mmoja, ukiwa wa kwanza
mko hapo mtaniambia, mtasema. So someone dumps you. But sasa wewe na ujinga yako tena uko zile za or maybe bado kuna chance we can still do it.
ata change. Yes.
Sasa ile hope na expectation inakumada. Number 2, you're like, let me keep talking to this person. Sasa how we connection? But unajidanganya ukisema we are just talking on a light no. But yenye wewe hujui ni kwamba feelings zako probably, most probably hazikuisha kabisa. So what you're doing ni unaendelea kuzifufua kidogo kidogo bila kujua, unachemsha tu maji na kuunguza bila wewe kujua. So now juu ulikuwa na hope na expectations ya kwamba maybe there is another chance, naye the other person anaweza jipata in one situation or another, mkiendelea kuongea amefanya vitu zikakaa ni kama amefunguka ama amesoften kwako, alafu unaona another chance, unajitwika ukingona, unamwambia na by the way, maybe unaona wewe una assume ni green light, unamwambia na by the way, shan't we again?
Green light.
Anakwambia shan't
Shantintri.
Hakunanga story ya green light, ni goggles yenye umevaa.
no. Sasa Wiz, unajua sisi wanaume kwanza, na first of all we are colorblind.
Okay.
Msichana anaweza kupatia green, red lights ama orange, uone ni green.
Uone ni pink.
Uone ni green. Sasa sijui kama una get, msichana anaweza kusalimia, anaweza amka tu asubuhi akuandikie good morning, how was your morning?
Inakaribiana tu. Wachana.
How was your night?
Wewe amke tu na good morning yenye yeye amka nayo, alafu akupeleke conversation tu ya 5 minutes. Wow.
Ushaandika hapo, ushaandika kwa status nimepata mke.
Unajua nashangaa juu all the conversations I start them.
Wewe ndo unaanza.
Hey, ama ni msichana.
Kwani nyinyi mnaamka na mguu gani?
Ama ni msichana. We mimi bro, mimi text na Safaricom pekee.
Ati hapo. Buda, mimi textiwa na mtu ananiambia unaweza wekelea, I have odds. Sure bet.
Oh, sure, sure.
Hii ni sure. Ukiwekelea Arsenal versus Man U ni sure bet.
So I'm not alone.
So unaona.
I'm not alone in this.
So yangu nataka kuniambia uje textiwa na msichana na yeye ndiye alianza. Na yeye ndiye alikutext.
Good morning. I rarely really.
Rarely, but has it ever happened? Ni rare kwa sababu
Mi sijui kama wote nikaa huamka masaa ingine afternoon.
nasema ni rare kwa sababu pia sisi wenyewe hatutext wangu. Sasa hiyo once in a while akitext
Inakupeleka mbali.
una get uko like unanitaka.
Kuna msichana fulani ni anatextingi hi stranger, na ni mkafupi.
Ufupi imani.
Kila siku sasa unaona sasa hizi tumekaa saizi siku 4 5.
Sikia hiyo kwanza, hi stranger, hiyo ni ya mapenzi.
Najua tu kuna siku ataamka tu maybe next week huko. Na hiyo conversation, hi stranger, ashajua na huyu msee anapenda hiyo wimbo, hiyo jina.
Tena kuite stranger.
Boom. Mimi huyo conversation na hi tu, nimekuwa excited kwanza the smile on the face.
Kumbe alikuwa joke.
Anakupeleka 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 alafu namuitisha kitu.
Kitu gani exactly? Ai!
Vitu zingine.
Sasa si unaona wewe ndio unajikoseanga.
Zi
Imagine mtu anajaribu kuonyesha si kwanza hata uniambie be my. Wewe ushaitisha kitu. Sasa
nilimuitisha kitu. Mi sio hapo kuitisha kitu sio mimi. Mi nilimuitishanga siku moja.
si ni hiyo kitu bado.
Hapana, sio hiyo. Hiyo nao tulimark siku yenye.
Ulisha mark register.
Hii kitu kwani ukimaki inaisha, si unaitisha tena.
Sasa anasema msichana hiyo ni round 2. Msichana walikosana, sasa msichana anaonyesha na green light.
Huyu rafiki yangu.
Tulia.
By that time ina make sense. Unaona Wiz?
Green light jamani.
Yeah.
Yeye anaonyesha watu hizo malights wakati anataka.
Huyo ameonyeshwa green light immediately.
Wakati anataka, hiyo nionyesha tu.
Ameitisha kitu.
Si ndio sasa? Cha.
Lakini Wiz pia ni kama mtu akuja kwambie niko na viatu, niuzie hii.
Ameitisha.
Sasa ngoje.
Hata si eti anamwambia anauza, ameonyeshana.
Hata hajaniambia kuna viatu.
Hata sijakwambia ni zangu, mimi ndo nimenunua nivae.
Hajaniambia kuna viatu.
Hata maybe nimekubaia.
Maybe hata ni wewe nimekuonyesha so kuna viatu niuzie.
Kuna viatu hapa. Niuzie.
Niuzie hii, niuzie hii.
Niuzie.
Naona thirsty nigga.
Potential.
Thirsty nigga. Huyu atatafuna yote.
Buda.
Asahau kuna ya kesho.
Wacha niwaambie kweli. Na ndio maana kuna ikisema story ya kudampiwa. So kuna hii time hapa nyuma tu 2020, I think 2020, 2020, 2021.
25. 2025.
Kulikuwa na haka ka
Little chick.
pretty girl, pretty chick hapo.
Face card.
Si unamjua?
Huyu msichana ameshida akinitafuta.
What is it? Oh yeah, guy. Yeah.
Akiniambia ati unajua sijui napenda role yako ati kwa Magwangi.
Yeah.
Ati role yangu kwa Magwangi.
Lakini yenyewe, lakini acha wewe unanitaka.
Manu
Ati napenda role yako kwa makwani.
Ni role alikuwa anataka, si
bro, huyu msichana alipenda hiyo role.
Oh.
Akasema napenda Manu.
ni role.
Buda, imagine sasa upuzi, mimi nani? Nikaona hizi grass ni greener.
Yani.
Greener pastures.
Ndio nimekwambia Wizard ameosha tu viatu. Asha. Napenda role yako.
Ona, zi.
Till is Tuesday.
Lakini hizo vitu sasa kama huwezi pewa. Unataka usurvive aje?
Nichezee burukanga.
Mtaa. Nicheze burukanga, ama cheze gani? Ile anani Brida, ni Brida na burukanga.
Ndio zitingike hivi. Okay, ukaona amekwambia anapenda role.
So akaniambia oh, sijui anapenda role yangu ya mganga, niko like sawa, ina noma. Kafika mahali wrong, akaniambia hadi nimecrushia juu wewe ni mrefu.
Ukaingia kwa chupa ikafungwa.
Mimi box. Yaani umeikatiwa.
Mganga.
Mimi box.
Mganga.
Hadi juu tu wewe ni mrefu.
Mimi box. Wewe umekaa chini hivi hiyo time kwanza hiyo run najua hakuna msee ameshow interest. Alafu ka pretty bitch from somewhere to nowhere kametokea. Na kwanza umeambiwa unatafutwa. Sasa niliambiwa. Kuna ninja wangu fulani anaitwa Modi.
Dem fulani anakutafuta.
Modi ni huo huo caretaker hapo mtaa ndio aliniambianga kuna mdem fulani amekuulizia. Hey, ni nani? Sijui anaitwa, sijui alikuwa anaitwa nani. Hata nishasahau jina yake. Aliniambia alikuwa anaitwa hivi. Kwa like, sawa, unamjua mimi simjui. Ni sawa. Mimi nikamwambia, akikuulizia next time, mwambie kuachie nini?
Namba.
Details.
Nidi.
Jamani, ama umpe namba gani nani?
Address.
Una zangu jamani, una namba zangu.
PO box.
Umwambie nakaa hapa.
PO box.
Ana namba zangu na hiyo time hadi Modi alikuwa amekujanga mtaa. Uko na namba zangu mpe.
Haya.
Mpe mwambie ni text. Asikia alikujanga kampea, lakini sasa msichana hakutext. Sasa bahati mbaya mimi kwenye pilka pilka hapo Jobless Corner mtembezi.
Hapo kwa pilka sana sana. Hiyo pilka ya kwanza.
Yohana mtembezi hapa na pale.
Yohana Mtembei.
Ukatembeza.
Nikipita pita hiyo sehemu mbaya mbaya za watu wavuta bangi na anasa.
Na anasa. Na kuuza nyama mbichi, nyama kima. Okay, endelea.
Humo ni mbali.
Hakuuziwa.
Huko ni mbali. Ni sehemu ya bangi tu.
Oh, ni bangi tu.
Sijapita zaidi hapo.
Kuna ile cheap hiyo kuuza nyama mbichi.
Wanasemanga
Kuna mabakisho inaitwa mlima, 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 mlima.
nyama.
Niwekee mlima.
Mlima na ugali.
Niwekee mlima.
Yani.
Very cheap.
Unaweka mifupa saba kubwa na nyama iko tu kando kando tudogo tudogo.
Young punguza anasa. Wiz nice juu utapunguza nini? Punguza wasichana wakonde.
Njaa ni sawa basi, nipunguze njaa.
Mifupa anyway, sawa.
So ni hapo nikapatana na msichana. Nini nini, naona nakutana ni she's a pretty bitch bana.
Bish.
Angalia msichana nafurahia. Na wewe ndio umekuwa ukinitafuta jamani.
Unashindwa. Kanitoa wapi huyu aje kunijua?
Yaani mimi kwanza unasema mimi.
Mimi umeniona kweli?
Mimi ulikuwa unanitafuta.
Umeona mfuko yangu kweli imetoboka?
Umeiona?
Umeona kweli urefu yangu inaendelea kupungua?
That is why nimekwambia aliona role.
Umeiona na nanaona tumbo.
Ati anaona tu, usikie
Aliona tu role.
aliona roho.
Role, role, role.
Roll.
Nini nini? Hapo.
So Young angekuwa ndiye ana act Manu, Young ndiye angekuwa sasa anatupea story.
Reality iko imemhit. Ni role. Hata wewe ungekuwa Manu kwa hiyo role.
Alipenda Manu. So yeye alipenda Manu, hakupenda wewe buda. But endelea.
Yakupenda hivi.
Ni sawa, story ni yangu ama ni yenu?
Yetu sote.
Asante. So tukaanza hapo ndio tulianza. After tumepatana hivyo conversation. Piga.
Teacher, niko na swali.
Yes.
Did you date?
Si ndio anaendelea?
Niliingia box bro, mimi sikuingia box.
Wewe pia umeingia tuelewa.
So si tulianza, safari ilianza hapo. Tulianza kukatiana sasa.
Safari ya bamba ni machweo.
Alikukatia short.
Si ndio, si niliingia box.
Okay. Sasa kukatiana inatoka wapi?
Si ndio at least watu waone niko na opinion hapa naweza jiongelelea.
Okay, continue.
Ngoja, si alikatiwa. Katiana iliingia aje? Si alikatiwa.
Nilikatiwa nikamkatia.
Unajua kukatiana ni unikatie.
Kwani Young hiyo keki unaitaka pia?
Sasa yeye ndio mimi nilimpea keki yake ya size yake.
Hizo ni moja. Bas.
Mimi keki yake nilimkatia nao ni role ya Manu. You don't. Si alipenda Manu, swali nilimkatia.
Exactly.
Nilishamkunywa already.
Alright.
Basi sasa hapo kwa kuingizwa box it was that. Oh, niliingia box. Msichana kumbe mi hata nasema maybe kumbe msichana alikuwa anataka kunikula. Wala yeye msichana alikuwa anataka kunikula.
Wiz acha kucheka. Oh, yani acha kucheka. Wiz, unamaanisha kuna mtu like someone used you for your body and dumped you.
Mtu alinikula na akanidamu.
Wow.
Na hivyo umeona ile yenye wewe ndio yeye ndio anakupigania don't go. Mimi ndio nilikuwa natafuta hapo.
Ati don't go.
Don't
Mwingine alikuwa na cry for.
Don't go. Don't go. Bro, nimemtafuta huyo msichana nikamtroll. Nikatafuta Facebook yake nikamtafuta. Siku moja akaeni call, nikamwambia si uje tuongee jamani. Tuna mipango jamani. Mimi nilikuwa na mipango
Jamani.
Yaani uko na guts.
na wewe.
Mtu amekutumia ameenda. Bado unamuita kuja njoo nitumie tena.
Kuja, kuja tena. Wewe kama matumizi tena.
Ati kuja? Kuja tena.
Kuja tena. Kama matumizi yake yangu kwake yalikuwa ya msingi.
Jamani.
Ningafanyeje?
Yeah. So yeye alipenda role yako, wewe ukapenda venye anakutumia.
Wewe anatumia alinikula. Na ndio nikarealize bro, tuende juu turudi chini. Tumewahi kuliwa. Bro, tumewahi kuliwa. Tusikatae kitu. Tumewahi kuliwa.
Ati tumewahi.
Tumewahi.
Umewahi.
Mwanaume ukatae, kuna ule msichana tu mmoja aliwahi kukula.
By the way, wapo. Ni ukweli, ni ukweli.
Unaona? Uko tu hapo like, oh, ati mimi ndio wacheza.
It was then until I woke up.
Una realize what?
Mimi naonaga ni ukweli kabisa kuna wasichana wametukula, but kitu wasichana hawajui, we have nothing to lose. Mi sawa, at the end of the day, not unless nilikuwa na kuspoil na pesa, hapo ndo nakuwa nime lose juu nitakuwa nimesema I invested my money in something that kama mimi sikuwa natumia doo yangu, ati wewe ulikuwa unanidishi. Unanidishi wapi? Uliniacha na mimba yako ama as in okay sawa, maybe uliniumiza juu maybe nili get attached ukanitoka,
Yeye alikuwa anataka ngono, wewe ukiweka kitu na kila kitu.
Ukaeka roho.
maybe kaa ni hivyo, but mimi sioni tu juu sasa wewe bado ulienda kaa unaenda kukalia tena maji baridi iko na ndimu, maji moto ni moto ama ni baridi wanakalianga iko na ndimu, unaanza kula mananasi juu ya kazi yangu safi
Hapo sijui. Wengine niliona ati mpaka moshi.
mpaka unaweka moshi.
Sijui wanaban nini.
Una burn incense zile za Catholic za zile
What? Umesema ukijua. Hadi
Kuna mtu alisema ati wanaban jaba alafu
Yanga ni maodi, ni maodi wanashikisha huko chini.
zinashika. Zinashika. Warasta. Wewe ule wewe una demu wako tu mrasta.
Warastafao,
Ndio rasta.
wanaban jaba.
Warastafao.
Rasta. Oh shit.
Rastafari.
Ati sasa unapaka una ban unakalia una
Unakalia maji ya ndimu, maji ya ndimu na maji moto moto kidogo warm.
Tunakalia something moshi. Sijui hiyo moshi na hiyo moshi ni
Ina contractisha. So ni contracting and maji warm si moto, moto moto si itachoma chakula.
maji moto warm.
Sasa
Alafu na ndimu.
Ndakuwa imeiva.
na ndimu itaivisha, itaivisha.
Nini boil. Na ndako nakula kitu boil.
Construction.
Hii ni out of the topic kidogo, lakini kuna dem alisema social media. Alisema na muache kupelekea sana, naambia wasichana wenzake, muache kupelekea wanaume vitu zenye ati wakule na nyinyi hamjui kama mnaweza kula. Before upeleke, onja. Like chukua vidole zako, fanya hivi, lamba vidole, sikia.
Ni ukweli. Ili unapata
Is it eatable? Like is it eatable, guys?
cheki wizi uambii wewe achukue
Is it eatable?
Ishe.
kidole.
No, no, no.
Ishe inakaa ime
Is it eatable? Huwezi niletea chakula hujaonja. You have to be the cup bearer.
Utaniwekea sumu.
Utaniwekea sumu jamani. Msichana, osha vizuri, onja kwanza. Lamba, sikia ni tamu? Ndio. Wacha mpelekee basi akale.
muskila.
Muskila.
Mimi usiniletee. Mimi acha nitumie mbinu yenye nilipewa na Mungu jamani.
Hiyo ataikujia. Amesema usiniletee.
Sasa mbinu gani unataka?
Mbinu yangu ni
Mbinu gani?
Okay.
nilipewa kitu cha hivyo
Kifaa.
Sawa.
kifaa.
Kifaa butu.
Hivyo kifaa butu yenyewe
Kifaa. Kifaa kina taste. Kina taste, kina feel.
Kifaa kina taste buds jamani.
Havitestingi.
Tumia ulimi. Kama wakisi utest stima na ulimi.
Ni sawa.
Lazima unajua waya mbili uziunganishe.
Hizo unapiga nduru.
Ha?
Unajua
Usikie kama kwani hata betri zikiisha ya remote unafanyanga nini?
nachapa
Unauma.
Ukishachapa, ukishauma.
na umauma naweka kwa remote na asha.
Usikie kama utanielewa electricity. Kitu chochote ambacho ni kitamu lazima kipitie kwa
Wapi?
Lakini kama si kitamu kwake.
mdomo.
Lakini sure.
Asilete kama si kitamu, lakini kama ni kitamu kiletwe.
Yeye umemuuliza unajuanga ina test aje?
Si ndio nimekwambia a test.
Lakini hakuna kitu inakuanga tamu. Hakuna
Hakuna kitu kinakuwa tamu kaa hiyo. Huyu ame open up.
sio. Hiyo unaniekelea, mimi sikuwa niseme hivyo. Nilikuwa niseme hakuna kitu inakuanga tamu until you do it again and again.
Something good. Hey.
Ndio you know.
Ni tamu.
Juu
Umeweka ile rule ya test buds.
ni ukweli.
7 days. You have to more than 7, 10 days.
Ni 10.
You have to nini more than 10 days ndio test buds zako ziingiane na hiyo kitu.
Kama
Sasa wewe Wiz ulifanyia mara moja unatoroka nini sasa?
umefanya once usha
Rudi kesho na kesho kutwa.
chiedha.
Wiz una resign kwa nini na siku ya kwanza? Unaandika kalamu, siwezi. Ati dear mdosi from Gmail to body or subject haiwezi body.
Email.
Usikie haiwezi.
Sikia haiwezi.
By the way,
Yours truly.
Haiwezi bado.
haiwezi.
Haiwezi bado wala.
Mimi hizo vitu hata mimi siwezi. Aiunga hiyo mkono.
Hey!
Mimi I can confess.
Listen. Confess.
Do it! Do it!
Wiz tulia. Wiz.
Oh.
True story guys.
Okay, true story.
The first time I did that, nilitoka na homa.
Uh-huh.
Hey, walikuwa mbali.
And I have never done it again.
Aye. Ama
Bro, Kitengela.
bro, Kajiado hapo ni fupi tu.
Kajiado.
Unakoja kiu.
Alikuwa ametoka desert. Desert.
Na venye siku hizi waliangusha kampuni ya Kamorira. Inaitwa Kamorira.
Kama ile nianguka.
Sasa imepigwa vumbi. Ushaona paka ikiwa na hizi ndevu zake hapa ziko na vumbi.
Sio hao wasee wanatembea hivyo.
Imekunywa vumbi, kwanza isa imekunywa vumbi.
Imekunywa vumbi.
Alafu unasikia mtu unaulizwa mbona
Ukaenda kuingiza ulimi.
Wah!
unatembea hivyo? Ai, nipigwa na kabaridi. Okay.
Baridi ama vumbi bro.
Wewe una collect.
Like,
Wewe you are dust collector.
Guys, Wiz uliachwa. Endelea ile story yako.
Dust collector. So you see, after nime contemplate later on, nika realize shit. Juu walai nilimfuatanga. Ili yeye tafutanga msichana. Umeona ile na ndio maana nilisema nili realize after alikula akaenda. Nikarealize yenyewe niliambiwa juu aliona nishamaliza chenye nilikuwa nataka huku jamani. Sawa, acha niende zangu mie.
lakini mimi I feel like alikuwa so much disappointed Juu huwezi dampiwa at your first sight.
Hiyo kazi. Mtu amekukula, hapana, si first sight,
As in,
Tulikaa sote alibuild
walikaa yangu
haikuwa once ati
kitu.
point ni si mara
alimkula tu mara moja.
Alibuild kitu kwanza before tudishane, alibuild kitu.
moja.
Aka make sure the foundation is clear, the cost is very clear. This guy won't suspect anything.
Hauwezi mshuku.
Yang, tungoje siku hizo na faint tumpime ukimwi. Ni kama alikuja kumpea.
Ilikuwa kitambo, yani maybe alinipea kitu kingine, alinipea
Ai,
Unaweza kuwa carrier wewe
mimba.
you may take ages bwana.
umbwa.
Alinipea mimba.
Wewe unaweza kuwa carrier.
Sasa si at least.
Na plus kitu iwezi ku affect if you don't know.
Karia ananuka.
Kama hujui siku utakuja kuangalia aya, ndio sasa unaanza kukonda.
Unajiuliza, alafu unajiuliza of late I have no sasa
Alafu
Mbona ilitoka wapi?
ilitoka wapi?
unakonda tu juu ujinga yako.
Kumbe
Hata si
Kumbe
unakonda juu ya ujinga.
uko nayo. Ni ujinga tu, unakonda tu. Ni nini wewe?
Usiku ulali unakonda.
Unakonda tu. Hadi unakufa, alafu unakwambia kijana alikufa akiwa very negative.
ati hadi unakufa.
Jamani.
Very negative.
Lakini hii stress yako ikakukondesha ukakufa.
Stress ikaleta hadi kuhara, ikaleta kutapika, ikaleta
Uko na TB.
Magonjwa zikaanza kukuweza, uko na ulcers.
magonjwa za kipuzi. Homa inakuuma the whole day, the 1-2 months.
Ni juu ulisha lose hope. Hapo kwa homa.
Homa ya jua.
Hebu tulia, tulia. Kuna victim.
Yangu si homa, yangu ni pepo punda.
Lakini wewe ni homa ya pepo ya jua. January. Unajua saizi hata hakuna kitu inaweza kuattack. Sasa hata demon haiwezi kuja, unashangaa tu msee ni mkame.
Hata demon yenyewe haina uwezo, haina chakula.
Bro, saizi ina manze, saizi ina camp itafute baridi.
Alafu homa.
Huko hapa uko like ati homa.
Una
Watu wa kwetu ushago, niachilieni.
Hapo unawaekelea.
Please. Sijanunua hata gari.
Huko kwenye siku kunanyesha.
Eh?
Ni nini? Kwani wamekata, wameavoid jua?
Hebu chunguza. Where were you the last time? Hii homa itoki pale
Huko kwetu si.
Ulikuwa wapi?
popote hivi.
Sasa juu yangu anasema yeye mara yake ya kwanza alishika homa, anafikiria mimi pia nilikuwa hapo.
Wewe.
Unajua ndio wanasemanga
Where was I?
Mlinusa kitu moja.
kitu haiwezi kuaffect kama hujui.
Kama hujui.
So nimesema go back to your history.
Ujue.
Jiulize, where was I?
Ndio iko affect sasa.
Ndio ianze sasa kuaffect.
Hiyo ndio ini affect.
Ndio ujue ndio iko affect. Ena, go.
Hiyo nayo ni bangi.
Kwanza itakuwa wasa hata afadhali hujui. Hii itakuua hiyo ingine. Hiyo itakwambia hiyo ilikuwa
Sasa hiyo itanimaliza.
Alafu nilikuwa najiuliza, sijatembea anywhere.
kisonono. I have not.
Hakuna vumbi nimepatana nayo anywhere.
Yangu acha nikwambie.
Sijakunywa. Natoa wapi homa?
Yang, acha nikwambie kitu moja.
Nimepanda nduthi? Niko na pesa ya nduthi kweli?
Yang, acha nikwambie kitu moja. And this one, I'm telling you as a pastor.
Hapana, usiniambie, waambie.
Acha niwaambie guys, as a pastor. Pastor yenu hata waambia hii, but let me tell you guys.
Ya, ile pasta PASTA, yani a pastor.
Ni sawa, bado mimi ni snack, but let me tell you this as a pastor. If you want to spice up your whatevers
Mchungaji. What is it?
We toka hapa.
Bro, ushakule madamu watu watua.
between you two, ngoja.
Toka hapa.
Between you two.
Ushakule madamu watu watua.
Yeah? Sasa msikize.
Between you two, mpeleke bafu mwosh.
Marriage is between two people, a man and a woman.
Na bado
Na vitu mnafanya huko mtu asiwahi waambia.
bro,
Nyi hata mkiamua muamue mkae lizard style kwa roof, ama muamue mtafunane ama mulambane, do it.
wacha tu nikuulize. It's okay. Ni sawa. That is
Do it. Man and wife.
no, that is marriage. Put it aside.
Oh, si man, mafo.
Put it aside. Unaona?
Manhattan.
Wiza amesema hapa alikulwa, ilikulwa ikaachwa.
Kwani ngoja yangu nikuulize, what is a marriage?
Hakuwa ameoa.
Mimi mwenye
Marriage ni hii, mnaanza hivyo, alafu mnapata tumeishi. Kwani miaka 5, ai, 7.
huyu msichana ni
Kwani ni katoto?
Usi ni kevo. Sikuwa nimeona si kevo.
Leta leta wiz. Kwani si ni mtoto, si tushazaa.
mtoto. Nimetoa Snapchat.
Ati anaitwa Ondei.
Leo ndeli.
Wiz uliachwa na Mkisii.
Zi hapana, kuna msichana fulani hapa ananifurahisha.
Mkisii.
Kwa Snapchat.
Uko na streaks. Continue.
Wiz ako Snapchat. Just to tell you guys, whatever you do with that information is up
Tunaongeanga. Zi mimi naenda.
It's up to you.
oh ye gay community. Whatever you do with that information, but you Wiz ako Snapchat. Thank you. Asalam. Okay, asalam. Whatever. So women leave men and use men and leave them.
Women.
That use men and leave them.
They do.
Ni venye wanaume hatunanga nini ya ku hatujuangi na hatunaga confidence ya kuikubali mbele ya watu.
Hatujuangi, si ndio hiyo. Una
Ule mdema alinitumia akaniwa, but Yes, women use men and dump them.
Cha. As you want.
Women ni wa conscious sana design yenyewe.
Oh, nimejua kwa nini you are saying that. It's simply because you're losing nothing. You as a man,
Sisi kama wanaume.
Ai, kwa kidungi yako itakuwa refu na iko ikuwe hadi huko.
you lose nothing.
Iko tu iko tu hapo.
Refu, sio ni furaha yako.
Sasa si furaha yangu kwa sababu ni the wrong one. Imagine kukuit hot on.
The wrong hole. The wrong.
Wrong one, bro.
Lakini nani alikutuma kwa hole?
Unaona? Yaani wewe ulikuwa hapo umepanga mikakati, uko na ndoto.
We thought you were holy.
Aspirations.
Sasa
Unaona ile kwanza uko na aspirations.
Wewe ukiaspire na bibi ya mtu, na ati bibi ya mtu na msichana wenyewe. But let me tell you guys something. Nimekuja nikarealize of late. Hii nao ni realization ya late, late kabisa. Mimi nimekuwa
You're too late.
umekuanga usherati.
Ushakosa bana, you're too late.
Okay, sawa. So, realization ya late kabisa. Nimerealize wanaume wengi tukishikanga pesa ama tukipata opportunity ya kujibuild, ka opportunity kajitokeze, huwa tunatamani sana kukuwe na msichana kando yako, ndio like aone ukigrow pia akupatie hiyo kasupport tu fulani kadogo, na pia upate as in upate kujiprove ako ka ego fulani ka as in kuna mzee tu anakuambia yes you can do it, alafu pia unafurahi tu juu kuna msee kuna support yenye partner anaweza kupatia yenye mabeshte hawezi kupea.
Ukushow mamako hivi.
But na mamako anafanyia babako. But ukipata njia ya ka opportunity ka kujitengeneza kama mwanaume, sometimes eka wasichana wote kando. Okay, usikuwe gay. Okay, let me explain. Just focus.
Haya sawa, tumeacha watu, tumekashana wote kando.
Focus.
Andrew Kibe, continue.
Focus. Focus.
Focus.
'Cause honestly, kijana tu akianza kuwa successful kidogo, wasichana sijui wametoka wapi.
Andrew Kibe, continue.
Alafu na wewe it's so easy to welcome them because you're like, si hata nakuwa successful na si wanaona pia. Like una get inakaa ni kama wazi kujeni, oh ye that labor.
Accommodation. Uko na accommodation.
Oh, so
Wewe ni lodging.
Waeke bado kando, amua focus, amua hii mwaka.
in simple terms, in simple terms unamaanisha when you are broke, acha wasichana wakutumie.
Lock in. Unasema lock in.
But ukianza kujenga mado, wachana na wao.
But ukianza kuweka madoo, we watumie.
Young, young, young.
Okay, ni sawa.
Lock in, lock in na lock in. Unasemanga every year new year resolution lock in.
Loki.
Alafu msichana anakutumia, oh burukanga. Una unlock, unlocking, unlocking.
Broke.
Wewe sasa wewe ukiweka
Locks zilikuwa hivi mingi, lock hadi ulilock hadi ukekele chuma bana.
Alafu ukisha unlock moja zote.
Zote. Burukanga. We can do this again. Lock in again.
Wewe advice mtu ukikuja story ya wasichana, waga. Mimi namalizia hapo. When it comes to women, really advice. Honestly,
I don't know how to answer. Maybe uko.
maybe uko hivi.
Yeah, maybe you wanted to, you know, I don't feel, man.
Buda alishai lock in.
What happened? We can look in the process.
Nilijiambia Buda, unaona saa hii sasa?
Man, you cannot.
My focus is on my goals.
Yeah. Focus.
Naweza niita Messi.
Yeah.
My focus is on my goals. Unaona?
Kwa training ukaacha ball. Kwanza training ndio aliacha. Hata ball hakwenda, training ndio hakwenda.
Wewe unacheza. Kuna tu natural yenye inavutanga tu wasichana kuja kwako. As in, ni natural, si mimi hata. As in, na feel tu, ai leo acha nimwambie nani. Na namwambia tu, oye uko na siku poa, wala uko tu poa. Namwambia oye uko na siku kamba. Si ukamba ilitoka wapi?
Maybe. You come. Unaweza come. Ama naweza hivyo. Ah, yeah. You unplan the plans you set for yourself. Yaani ni kuja inaweza fanya tu locking in iishe.
Wanaume si watu bloody fucking sana. Tunakuwa watu bloody fuck. Ushaelewa mpaka my example, naambia fulani alifanya hivi na akanini. Usifuate hiyo.
Wewe ni nani?
Wacha nijue.
Wacha nijaribu ndio nione kama ni
Ai.
Fulani kwani ni mimi?
Is planning.
Yeye alifanya vitu zake, wacha mimi nione.
Planning is I? Ushakimbia huko.
Oh, yes, you guys, mimi nianza hapo.
Homa inanisumbua, nataka kulala bwana. Mimi pambaneni na hali yenu muende makwenu. Hapa ni kwangu by the way, wanashindianga kwangu. Hawana makwao.
Ni vizuri kwangu.
Kwangu.
Nguu ni nini?
Lakini tumeongelea all this, but we haven't talked about
Afterlife.
aftermath, after kudampiwa, what next?
Just kill yourself.
Regret.
Kill yourself.
Stage one ni regret.
You regret because you still hold on.
Regret. Stage one ni regret. Stage two kill yourself. You can die. Na
Bado umeshikilia hizo feeling.
Wow. Mimi nishajua kitu moja yangu na ukweli tuseme. Si ujifanya tu gangster. Uongo.
No.
Uongo. Umse kimoyomoyo unajililia.
During my time bwana, I used to pray kila kila night na ya God bwana.
Kubaliane na
Hata nimetokea juu ya guru.
Man, umlete ama nijirushe.
Nimekukaribia.
Wewe mlete ama nijirushe.
Surely. Wewe nimesonga step high. You, talk to you by God bwana.
Na feel ni kama heartbreak zenu ni ngumu kuliko zangu.
Wewe heartbreak zako ni ngumu aje.
Juu mimi yangu hazijafanya nifanye vitu. Mimi heartbreak yangu mtu ifanyie fanya ni kitu simple. Nililia usiku yote.
Tofauti yako na mimi.
Ni vile tu huyu ilimpeleka kwa stairs tu.
Kwa rooftop.
Ndio aitishe.
Nimelia rooftop.
Aitishe. Unajua nikaa naambia God hapo.
Kulia ni same lakini
Unajua, unaona, imagine ukiwa eighth floor huko juu kabisa, alafu huko unaona ni kama ah, God, nimekaa
yeah.
Hey.
nimekukaribia.
Umejenga Tower of Babylon yako ya
Tower of God, Tower of God.
Babylon yako
Umeambia Mungu ati nikiona tu akikam nitachange. Nionyeshe tu akam. Atoke tu hadi umesha visualize anakaa anavaa ile.
Nitakuserve, I will serve you forever.
Nitakuserve forever.
Samueli.
Nitakuserve with everything I have, but wewe naye Mungu ni nani?
Mungu anaona "Eh, kijana huyu mtu una nini, atakuvunja basi, wacha."
Hataki sina lenye umlete anivunje ndio nijue. Na nataka kuvunja step one. Like
Nimerealize.
I think
realize
tutaweka a second nini of this because I feel like kuna vitu tunafaa tuongelee. Tukishakubaliana kitu kimoja hapa. But yeah, guys, we're gonna bring part, I think itaita part 2, like tutashikanisha hii convo. Tutaendeleza hapa mahali tumeachia because I feel like kuna ukweli mmoja tushakubali hapa bado tujawaelezea sana kiundani. Tushakubali the fact that kila mtu, everyone, hata hapa saa hii kuna mahali hajaachilia kabisa. Yes.
Hajaachilia nini?
Hajaachilia kabisa. Huyu jamaa ameumia.
Hajaachilia nini? Na huyu jamaa ameumia.
Ah,
Huyu naye ameumia kabisa.
Ameumia sana.
Huyu alikuwanga mweusi. Unaona hii rangi si ati ya kingine, ameumia.
Ukiona someone running away,
Yes. Mlipe. Why are you running?
ulipe.
I am gone. Why are you running, Mlipe?
Guys, tutakam tena. Trust you me next time. Hit the nail on the head.
Na tunakaa harder.
Tunakam.
Harder.
Well, see you next time. I'm not going to Pili, I was hungry.